Nimetoka kidogo, niko sehemu nyingine. Wewe aliyekupa hizo habari ni nani? Mwambie yeye ndo dili naye aliyekupa hizo habari. Mimi sina hizo taarifa, na kama amenyimwa hela aende kwa mkurugenzi akashtaki, sio kwako.
Kwani ule mtaro umepangiwa shilingi ngapi ya fedha?
Sijui wewe.
Fedha iliyotolewa hapo ilikuwa milioni 11, lakini wewe na mwenyekiti wa Naurei mmechukua shilingi milioni 8.
Aliyekulalamikia wewe ni nani? Sawa, alikulalamikia ni nani?
Sasa.
Sasa sina idhini mimi ya kujibu mtandaoni vitu vya design hiyo. Hivyo vitu vinaenda vinakwenda official.
Kwa jina naitwa Adelina Goliama, ni mkazi wa maeneo ya Sekei. Hapa kwetu kuna tatizo la mtaro. Mtaro mara nyingi unatusumbua na umeanza kuchimba tangu mwaka jana mwezi wa kama sikosea wa 11 au wa 10. Wakasema kwamba utajengwa kwa muda mfupi, lakini cha kushangaza mpaka muda huu mtaro haujajengwa, na isitoshe watu wa huwa wanaanguka sana na pikipiki. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa mtendaji wetu anafanya nini juu ya huu mtaro, au mwenyekiti wetu anachukuliaje juu ya hili swala la huu mtaro hapa. Hii ni wafungwa wenyewe, gari inabidi iachwe mbali barabarani kule, alafu wanapitishwa kwa miguu na ni hatari sana, anaweza akakimbia akatoroka hivyo. Tunashindwa kuelewa anachukua uamuzi gani mpaka dakika hii. Ushauri wangu mimi naotaka kuanzia sasa hivi, mtendaji wa hii kata yetu afanye haraka iwezekanavyo wakati huu wa masika, maana ni hatari. Atujenge huu mtaro tujue maji yanaenda sehemu moja, maana yanaingia paka kwenye majumba ya watu. Usalama watu pia ni mdogo, kwa sababu wanaenda shule asubuhi, maji yanakuta yamejaa, wanashindwa kupita. Watapita wapi ili waende shule? Inabidi wabaki nyumbani mpaka maji yaishe ndio waende shuleni.
Fundi Kapenta ni mwenyeji wa mtaa huu kama unavyoishi hapa, ila tulipata maendeleo, mradi wa serikali umekuja, tukashukuru kwa sababu tulikuwa na kero kubwa ya mafuriko. Tukaona tumepata afueni kwa sababu maji yalikuwa kuja hapa na jaa yanaingia ndani, kama unavyoona bidhaa hizo zinaharibika, inakuwa tunapata hasara kwa sisi wajasiriamali wadogo. Ukizingatia ni watu ambao hatuna mikopo, hatuna mitaji, tunapambana hivyo mradi tupate mkate. Sasa tukashukuru kwamba tumepata mradi utatuokolea mama mazila kila siku na majanga. Lakini mwisho wa siku ndo kama unavyoona mwenyewe, mradi umepambaniwa, asilimia kubwa kubwa matino ndo yamejaa barabarani. Barabara ilikuwa pana, at least tunapata nafasi magari hata yanapishana kwa wakati. Lakini leo umeona imekuwa finyu. Ile basi kule ambayo ilikuwa ni gari ya magereza ilikuwa moja kwa moja inaingia mpaka mahakamani pale. Lakini leo imeshindwa kuingia hata mahakamani, imebaki paki kule, askari wachukue wafungwa wawapitishe hapo kwa mguu wapeleke kule. Kitu ambacho ni hatari tena kwa sisi kama wananchi wa hapa. Hata ukiuliza hapa viongozi wa hapa ni mashahidi. Waishatokea wafungwa hapa wanakuja wanakimbia. Zinapigwa risasi hapa. Wafungwa wanakimbilia kwa watu hapo. Kitu ambacho ni hatari. Sasa leo wakawa wanapambana, gari zikawa zinaingia hadi kule. Leo sasa hivi gari haiendi kabisa. Leo wanafungwa wanakuja wanashuka kule, wanatembea kwa mguu mpaka mahakamani. Ukizingatia askari wanatembea na mashine ambayo ni bunduki, silaha. Imagine ndivyo. Sasa hivi kuna watu unavyoona kwa shughuli za kila siku. Hapa analima mboga mboga, hapa kuna biashara kama hizo unavyoona. Akakimbia huku ndani. Ambapo ndani kuna vijana wanafanya kazi kama hivi. Alafu askari akapambana hapa akarusha askari risasi. Panatokea nini? Ni maafa. Lakini maafa yanasababishwa na nini? Na watu walienda shule. Ni maafa yanasababishwa na nini? Na watu waliokaa chini wakatafakari, tuwasaidie nini wananchi? Unaona? Ye wameona tuna kero gani? Wakakuta tuna kero kama hizo tunalalamikia, wakaamua kuzitatua. Lakini baada ya kututatulia kero, wametuongezea kero. Kwa sababu ukiangalia barabara kuanzia ilipoanza kule mtaro mpaka unapofika mwisho kule, hakuna mahali sasa hivi tena panapitika kwa urahisi. Iwe pikipiki, iwe gari, zikija hapa unaona hazipitiki. Na mwisho wa siku hatuoni kinachoendelea. Sisi kifupi kama mkandarasi sisi hatumjui, tunamjua fundi tunamkuta hapa. Umeona eh? Tunamuonaga hapa ni fundi yuko mmoja na vibarua wawili. Yaani mtaro kama huu unavyoona kuanzia kule chini mpaka huku unachimbwa na vibarua wawili. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi ujenzi wa hii barabara ni upangaji wa mawe uko tofauti. Kuna kuanzia pale mpaka hapa kuna mtaalamu mwingine, kuanzia pale kwenda kule kuna mtaalamu mwingine. Mwisho wa siku sasa angalia mawe yamerusha tena mtaroni. Sasa ina maana sasa hapa hata maji yakija tutakuwa tunapata unafuu kwamba tumepata msaada au tumepatiwa maji majanga. Ina maana maji yakija hapa yataziba, yatapanda juu. Yakipanda juu kinachofuata si yamerudi kuharibu rasilimali za watu. Ndio barabara kubwa. Kuna kipindi ile barabara inaweza kupata dharura kama vile unapita viongozi, kuna jambo la hiyo. Hii barabara inatumika kama barabara mbadala. Lakini leo sasa ukiangalia tayari ndio hivyo imeshablokiwa. Ambayo ni barabara muhimu na karne hizi watu wanatakiwa watenge vitu kama hivi. Kwa sababu vitu sio temporary hivi. Tunatakiwa tutumie vitu kwa nyuma. Hakuna mtaro unafuata barabara, mtaro unaacha barabara. Kwa sababu hataki tufanye kitu turudi tena nyuma. Leo ukiangalia mtaro ungetakiwa umenyoka. Sasa leo mkandarasi anakwepa kisiki. Anakwepa kisiki. Kuna fundi kweli hapa? Hebu mtazame kwa mfinyu. Leo maji tu kama mwisho wa barabara ungekuja hapa juzi tu maji yamemvua kidogo. Maji yanapita hapa juu. Yanapita hapa juu. Ai maji sasa hivi kuna mawe yamesharusha yote barabarani. Mawe yote yamesharushwa kwenye ndani ya mtaro.
Mvua zinaanza kunyesha sasa hivi, tunarudi kwenye msimu wa masika. Sio wenyewe tunabaki mashaka kama unavyoona hapa zana zote za kazi hizi. Hizi ni mambo mali ambazo za watu. Ikiingia maji mimi sina uwezo wa kununua tena material. Lazima nitagombana na mteja wakati namsubirisha.
John Lerumbe ni wakili wa Mahakama Kuu. Sisi ni watumiaji hasa barabara hii ambayo inaingia mahakamani hapa Sekei. Toka ujenzi uanze wa barabara hii tumekuwa tunapata hadha kubwa ya kupita, hasa unaweza ukawa unapita na gari mkakutana katikati na mwenzako ambaye naye pia anaendesha gari, kupishana inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni barabara ambayo pia imeleta hadha kubwa hasa kwa mtu pia ambao anatembea kwa miguu, hasa kipindi hichi cha mvua, kuna matope mengi, magari kuna wakati ambao alikuwa anakwama, pamoja pia na magari makubwa, kwa mfano kama magari ya gereza, gari la gereza linashindwa kufika mahakamani kwa sababu ya miundombinu ya barabara hii, kwamba anashindwa kugeuka kwa sababu barabara imekuwa finyu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunapata sisi kama watumiaji wa barabara hii, hasa mahakama. Kwa sasa kuna watu wengine ambao wanashushwa kule barabara nyingine inayoingia halmashauri kwa sababu ya kushindwa kufika huku. Kwa watu wengine wanapaki magari yao huko mbele kwa sababu ya miundombinu ya barabara, hasa kipindi hichi cha mvua ambapo matope yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanashuka huko mbali kabisa na eneo hili la mahakama. Mimi kitu ambacho naishauri serikali hasa halmashauri yetu ni kwamba waweze kukamilisha ile barabara kwa wakati, hasa kujenga miundombinu ya maji kama walivyokuwa wamedhamiria, ili pia huduma ziendelee kutolewa kwa ufanisi, hasa wananchi wasiendelee kuteseka kufika mahakamani.
Yaani sielewi hata kwa sababu gani. Hii ni barabara kabisa, yani ya halmashauri ambayo ingetakiwa iwe safi kabisa, lakini na maajabu yake unaona ilivyo sasa. Eh? Yaani ukipita yenyewe na miguu ni tabu, licha ya usafiri mtu aliyenayo. Umeanza muda, yani ingekuwa ni watu ambao wanafanya kazi, itakuwa saizi imeshakuwa tayari. Yaani wanafanya kama vile hamna hela, yani hawajatenga hela ya kufanyia kazi, kama vile kazi ya yani kama wale ambao hawana kabisa hela ndio wanafanyia kazi hii. Inaenda sehemu nyingi tu kwa sababu inaenda mpaka kwanza halmashauri yote hiyo wanategemea barabara. Hii mahakama hapo inategemea barabara. Kwa serikali bana, kama wameamua kufanya kazi ya kutengeneza barabara, watengeneze, wafanye kazi. Sio wanajifunga funga kwa kushikashika kama vile hawana hela.
Naitwa Sakina Gale, mimi naishi niko mpakani hapa Arusha DC na huku jiji. Kwa kweli sisi hii barabara inatutesa, yaani kipindi cha mvua unakuta inakuwa mto, yaani inageukaga inakuwa mto. Kwa hiyo maji yanatuingilia ndani mpaka uvunguni. Ukikaa hivi unasikia pacha, maji yameshajaa ndani. Yaani tuliambiwa kwanza kule juu labda inawezekana tatizo limeanzia kule juu mlimani, wamediverge maji yakawa badala ya kuingia Mto Themi yakawa yanakuja huko, wakatuambia watatusaidia kusahisha. Yaani kila mwaka sisi wakati wa mafuriko ni mikono kichwani. Mara hii tumeshukuru kwa sababu tumeona barabara inatengenezwa, vifaa vimekuja. Kwa hiyo mimi maoni yangu na ombi langu kubwa, tunaomba tu waharakishe ili barabara iweze kutengenezwa mapema, mfereji uliochimbwa usikae sana, kwa sababu kama hivi masika inakuja. Tunaomba Mungu tu, yani au vijana wetu na mkandarasi aliyeteuliwa afanyiwe wepesi ili mvua nyingine isije ikatukuta kuingia ndani maji ndani. Mimi nashauri tu wale wataalamu wajitahidi wafanye haraka ili hii mvua kubwa inayokuja tusipate shida kama tunavyopata.